Propaganda linaweza likatengenezwa neno ukiliona kama ni la haki, mbele linapendeza, lakini ndani yake kuna batili imejificha. Hii inaitwa ni grey propaganda. Haya yote yanatokea katika zama tulizokuwa nazo, na watu wengi wamejikuta wanaingia kwenye mtego huu wa propaganda, kuchafua heshima za watu, kuchafua heshima za viongozi, bali jambo limekwenda viral, imefikia kiwango propaganda zinatupelekea kutaka kulipasua taifa letu. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, mtu akija na jambo tafuteni ithbati ya jambo lile, je, ni la kweli? Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu hivi sasa ukitembea katika mitandao, baada ya yale yaliyotokea huko nyuma, kila mmoja anajua, na Mwenyezi Mungu anasema watilkal ayyamu nudawiluha baina nnas, yale yalikuwa ni masiku tu Mwenyezi Mungu ameyapitisha katika maisha yetu. Afa Allahu amma salaf, Mwenyezi Mungu ashasamehe yale yaliyopita. Tafsiri nyepesi ya aya hii, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini sasa ajabu, kuna propaganda imezuka. Wale ambao ni majirani zetu, ambao ni threat kwetu katika mambo ya kiuchumi, leo wameanza kuja na propaganda za kuipasua nchi yetu, kutugawa katika nchi yetu, ili isiwe na muonekano mzuri huko nje, na ili waweze kufanya sabotage kwenye uchumi wetu wa nchi. Na kuna baadhi ya vijana wa Kiislamu wameingia kwenye propaganda hiyo bila ya wenyewe kujua kama wameingia. Niwaambieni kitu kimoja, Kenya, nyinyi watu wazima kidogo mtakuwa mashahidi. Zamani mpaka ile Blue Band ile inatoka Kenya, made in Kenya. Sijui majani ya chai made in Kenya, dawa ya meno made in Kenya, viatu made in Kenya, sijui Ariel made in Kenya, Omo made in Kenya. Sasa hivi ukitazama vitu vingi vya Tanzania made in Tanzania. Kuna biashara imekufa baina ya Tanzania na Kenya. Kinachotokea, zinatengenezwa propaganda, zinakwenda kuwekwa kwenye media kwa lengo la kuweza kutudhoofisha kiuchumi. Na kuna baadhi ya vijana wa Kiislamu wanaamini hili. Kenya ni mshindani wetu kwenye mambo ya usafirishaji bandari. East Africa nchi mbili zina bahari, zina bandari, Tanzania na Kenya na bandari ya Mombasa. Mshindani wetu mkubwa miaka nenda rudi katika biashara ya bandari ni Kenya. Tanzania inafanya biashara na Zambia, Tanzania inafanya biashara na Kongo, Tanzania inafanya biashara na Burundi, Tanzania inafanya biashara na Rwanda. Biashara ipo Tanzania, imehama kutoka kwenye bandari ya Kenya, ipo Tanzania. Jirani hawezi kupendezwa na hili jambo. Kuna documentary maalum imeandaliwa leo, nilikuwa natazama, kuna mwandishi mmoja wa habari anaitwa Larry ameiposti kwenye CNN kwa lengo la kutaka kuichafua Tanzania kimataifa, ionekane Tanzania haina amani, waharibu urafiki wa Tanzania na baadhi ya mataifa mengine. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, mtu akikujieni na jambo tafuteni ithbati ya jambo lile. Eti wakijifanya kwamba wao wanapigania haki za wanadamu, toka lini sisi na Wakenya wakawa wanatuonea huruma kwenye mambo yetu? Urafiki huu wa kutuonea huruma mpaka kuandaa dokumentari maalum za kuichafua Tanzania. Kenya tuna ushindani kwenye mambo ya utalii. Kenya wana mbuga ya Masai Mara. Tanzania tuna Serengeti, tumeshare pia na Kenya. Mlima Kilimanjaro tumeshare na Kenya. Watalii wanakuja Tanzania. Leo watalii wamekata kuja Tanzania, wanakwenda Kenya. Hii ni sabotage ya kiuchumi, vijana wengi wa Kiislamu hamuijui. Tarehe 29 walifeli plani yao A, wamekuja na plani B ya kufanya sabotage kwenye uchumi wa Tanzania. Zinduka kijana mwenzangu wa Kiislamu, uelewe kalimatul haqi urida biha batil. Neno ukilitazama juu, hii ni grey propaganda, kama vile inayopiganiwa ni haki, lakini sio haki. Kuna watu wameingia hapo katikati, wana agenda yao ya siri, lengo ni kufanya sabotage katika uchumi wa Tanzania. Tuna maadui wa ndani na tuna maadui wa nje. Waislamu wengi hawalijui hili. Leo Tanzania imeingia mkataba na China.
Kufufua reli ya Tazara ya dola bilioni 1.4, takriban trilioni 3 za Kitanzania. Lakini kumbuka Angola kaingia mkataba na Uingereza wa dola milioni 555. Ile reli ya Angola inaweza kupeleka mizigo mpaka Kongo. Maana yake ni kwamba biashara ya Uingereza itakuwa ni ngumu ikiwa China kainvest Tanzania. Kinachofanyika ni kufanya sabotage ya kiuchumi katika nchi ya Tanzania. Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliokuwa wengi hawaelewi kwamba hapa kuna vita ya kiuchumi. Na hawa mnaowaona leo wanatumika, hawa mnaowaona leo wanatumika ni watu maalum waliotengenezwa na mfumo maalum kwa lengo la kufanya sabotage kwenye uchumi wa Tanzania. Kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, inamtosha mtu kuitwa muongo kwa kusimulia kila anachokisikia hata kama sio cha kweli. Tuwe wazalendo katika nchi yetu. Tunagombanishwa kwa agenda za watu za kufanya sabotage katika nchi yetu. Mimi niwaulize swali, huyu mama alipokuwa anaapishwa kuna mtu alimuona Kagame amekuja au kutuma salamu za kupongeza? Zindukeni vijana wenzangu wa Kiislamu, msiingie katika mkumbo. Leo kuna watu maalum wametumwa katika mitandao. Klipu ya shekhe, mfano mimi, au waandishi wa habari sasa hivi akichukua klipu yangu ikionekana natetea nchi yangu, itakatwa kipande itawekwa. Dakika moja nyingi, kuna comment 500 zinanitukana. Chawa, kapewa pesa, ana PhD, sijui ana nini, matusi chungu mzima. Kuna robot maalum zipo zimeandaliwa, kazi yake ni kutukana tu wale wote watakaokuwa na mitazamo ambao ni positive na nchi ya Tanzania. Robot hizo maalum zimeweka, kazi yake ni kuweka negative comment tu. Zindukeni vijana wenzangu wa Kiislamu. Ndio maana unaweza ukaona jina kwenye mtandao lina mcomment Shabani pale, shehe gani huyo chawa, jina pale Rajabu Shabani, kumbe sio Muislamu, ni robot imewekwa pale. Waislamu hawaungi mkono haya mambo. Hakuna kijana wa Kiislamu anayeweza kuunga mkono haya mambo, na kama yupo kijana wa Kiislamu ujue huyo hajitambui. Zinduka kijana mwenzangu wa Kiislamu, right or wrong, this is our country. Iwe nzuri au mbaya, hii ndiyo nchi yetu. Tupambane kwenye kuijenga nchi yetu. Nchi inapitia katika wakati mgumu hivi sasa, tumpe comfort kiongozi wa nchi. Tusiwe mstari wa mbele kumprovoke kiongozi wa nchi. Anakosa amani kwa sababu tayari anapigana vita na maadui wa nje. Kukiwa na maadui wa ndani, atakosa comfort ya kuongoza nchi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.